Wanafunzi unakusaidia kuweka mifumo, unaweka utaratibu fulani, unaweka mfumo wa kimaisha wa kwako. Maisha ambayo hayana mfumo ni maisha ambayo hayaishi kokote. Maisha ambayo hayana utaratibu fulani, kama unaishi kiholela, hauna utaratibu ambao umeweka, hauna utaratibu wa kulala, hauna utaratibu wa kuamka, hauna utaratibu wa kula, hauna utaratibu wa kila eneo la maisha yako, hauna utaratibu, ni maisha ambayo hayaishi kokote. Lakini maisha yenye utaratibu ni maisha ambayo ndio yatakupa matunda kwenye maisha yako. Mfumo ni nini? Mfumo unaoongelea hapa naweza nikaita ni kama pattern. Kwa hiyo ni kama vile wanafunzi unakusaidia kuset pattern. Ni picha ambayo unakuwa nayo ndani ya fikra zako, ndani ya fahamu zako, ya matukio mbalimbali ambayo umekutana nayo kwenye maisha au umeyaona wengine wakipita na wakavuka, ambao kwa baadaye ukija ukakutana nayo, ile picha ile ile inakurudia wewe na kukusaidia kupita pale pale ambapo wengine walipita kwa staili ile ile ambayo wengine walipita. Ndio maana ni muhimu sana kwenye maisha kuwa chini ya mtu. Ukiwa unasoma chuo, shuleni, unaenda shule ukasoma ukamaliza kila kitu, ukienda kuajiriwa, utakayoyakumbuka sio yale uliofundishwa darasani. Utakayokumbuka ya kusaidia kwenye kazi ni yale ambayo ulienda ukayafanya field. Kuna knowledge na kuna skills, kuna maarifa na kuna ujuzi. Maarifa unapata darasani, ujuzi unaupata kwa vitendo, unapofanya shughuli kwa vitendo. Kwa ukiwa umeajiriwa ukakutana na jambo, utakuwa unakumbuka wakati niko kwenye mwaka wa mazoezi, niko kwenye kipindi cha mazoezi, maeneo fulani nilikuwa nafanyaje kazi. Kwa utakachokukumbuka, utachukua ule uzoefu uliopata kule, namna ulivyokuwa unafanya mambo kule, unakuja tena hapa unaufanya vile vile. Kwa hiyo ule uzoefu ulioupata kwenye maeneo mbalimbali uliokopita, ulipokuwa unafanya unajifunza kwa njia ya vitendo, ulikuwekea pattern fulani, ulikuwekea mifumo fulani ya utendaji kazi kwenye eneo husika. Ndio maana nikasema ukiwa una malengo au una wazo la kuwa na kitu fulani kwenye maisha, kuwa mtu fulani kwenye maisha, kuwa na biashara fulani kwenye maisha, tafuta waliokutangulia. Shida ni kwamba kizazi hiki kila kitu kinawaza hela, kila kitu kinawaza hela, na ndio shida. Sasa nikwambie, ukipenda hela utakufa maskini. Hakuna anayependa hela akafanikiwa. Kila anayependa hela anakufaga maskini. Pesa sio mbaya, na Biblia haisemi pesa ni mbaya, na ndio maana Mungu anataka tutafute hela, ila kupenda hela ndio shida. Kwa ukimwambia mtu una lengo la kuwa nani, una lengo la kuwa vipi, una mpango wa biashara fulani, haujui unavyoanza, haujui unavyoendeshwa, haujui chochote, wewe unachowaza ni hela. Sikiza, nenda hata kama ni bure, nenda kaa chini ya watu, kaa chini ya mazingira ambayo yana kile kitu, jifunze pale, hata kama ni bure. Toa pesa yako, nenda ukakae pale, jifunze wanaendeshaje, wanafanyaje mambo. Wewe nenda sema mimi nimekuja kufanya kazi, naombeni nijitolee, msinipe mshahara. Kama unaweza ukaenda chuo ukakaa miaka mitatu unalipa milioni za hela kwenda kujifunza theory, umekaa darasani unafundishwa, ambapo kutoka hapo hujui unaanzia wapi unaishia wapi. Unashindwa nini kutoa nauli yako kwenda kukaa chini ya taasisi fulani ukaangalia wanavyofanya na uko unafanya kwa moyo ili ujifunze wanavyofanya, ukajifunza kwa njia ya vitendo, ambapo ndio unaenda unapata maarifa na ujuzi wa kukusaidia kukutoa kwenye maisha. Kuna wengi walikuwa na malengo 2024, kuna mipango 2024, ila ni wangapi waliojitoa kwenda kukaa chini ya watu, chini ya taasisi fulani, wajifunza zinavyoendeshwa? Wakikulipa sawa, wasipokulipa sawa, wewe kilichopeleka sio hela. Ndio maana ukiwa una mpango wa kupata hela, usitake ulale uamke umeshakuwa milionea. Tunaga hatua kwa hatua. Anayeanziaga juu na anaenda kaburini, maiti ndio inaanzaga juu inashushwa chini. Ila kila mtu ambaye anaenda mbali huwa anaanzaga chini kwenda juu. Anaanzaga juu ni anayeshuka chini. Kwa hiyo ukiona unataka kuanzia huko juu, uwe na uhakika baada ya muda tutakuona chini. Kwa hiyo Natania, angalia watoto waliochagua urithi na wazazi wao. Walikuwa wapo, wamelelewa, hawajui vitu vinavyoendeshwa, hawajajihusisha na biashara za wazazi wao, wala wazazi wao hawakuhusisha kwenye biashara. Ghafla amekufa, anaachiwa mtoto. Anaanzia juu, baada ya mwaka njoo walipo, ana stress tu. Ni mwendo wa pombe na bangi, kwani sababu kila kitu kimepukutika, mpaka nyumba ndio ameuza, kwani kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kubeba. Una malengo pengine umepanga 2025, kabla hujaingia jiulize, nimfuate nani, nikakae chini yake, nijifunze kwake. Na mpango wa kufanya biashara fulani, tafuta wanafanyaje wenzako, wanaendeshaje biashara zao, mikakati yao ni ipi, mbinu zao ni zipi, wanaendeshaje endeshaje, wafate wafate, jibembeleze, jikombe kombe. Kwa nini? Kwa sababu wanafunzi unakujengea mfumo kwenye maisha yako ambao utakusaidia kuendesha mambo kiwepesi. Unakuwa na picha, ni picha fulani ambayo inakuwepo ndani ya kichwa chako. Ukikutana na jambo unalifanya vile vile. Maisha yasiyokuwa na mfumo ni maisha ambayo hayana malengo, maisha ambayo hayana utaratibu, ni maisha ambayo hata hayana matokeo, na ni maisha ambayo hata kupeleka popote. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 8 na mstari wa 13 hadi 14 utaona ni habari ya Eliya na Elisha. Wakati Elisha yuko chini ya Eliya, wanatembea naye, wanaenda naye, wakavuka, anamwambia baki hapa Betheli, Mungu amenituma niende Yeriko. Akamwambia tuenda pamoja. Afika Yeriko, baki hapa, Mungu amenituma niende Yordan. Anasema tunaenda pamoja. Afika Yordan, angalia alichokifanya. Eliya alipofika pale, alichukua vazi lake, koti lake, akapiga maji, Maji yakapasuka katikati, akapita, akaenda. Wakapita na Elisha. Walipofika kule, gari la moto na farasi wa moto wakaja wakambeba Elia kwenye upepo wa kisulisuli. Wakati Elisha anarudi, yale maji yameshafunga. Angalia alichokifanya. Akachukua koti na yeye akasema, baba yangu, baba yangu, gari la moto na unapanda farasi. Akapiga na yeye maji yakapasuka na akapita. Kilichomfanya achukue koti apige maji yapasuke apite ni sababu alimuona baba yake akipiga maji na koti la kwake, maji akapasuka na akapita. Kama Elia asingepiga maji na koti lake yakapasuka akapita, ninakuhakikishia Elisha alivyorudi asingejua namna ya kuvuka. Kama Elia angefanya kama Musa alivyofanya, akachukua fimbo na akanyosha juu, mto akapasuka akavuka, Elisha naye alivyorudi angechukua fimbo. Kilichomfanya Elisha achukue koti ni kwa sababu alimuona baba yake akifanya kwa koti. Watu wengi sana kwenye maisha wanafeli. Kwa nini? Kwa sababu hawana pattern ndani ya fikra zao, hawana mifumo ndani ya fahamu zao. Wakikutana na changamoto hajui namna anasovuje, sababu hajawahi kuona mwingine akilisovu. Mfano wa pili ni Petro, Marko sura ya 5 mstari wa 40 hadi 41 na Matendo 9:40. Kuna mtu mmoja anaitwa Dorcas. Dorcas alikufa. Alivyokufa wale wa mama wakakataa kusema Dorcas hawezi kuzikwa, huyu mtu bana amejitoa sana kwetu. Wale mama walikataa sema anakufaje? Ametoa sadaka nyingi sana, ameshonea wajane nguo. Yeye kwani fundi cherehani, kwa sadaka yake akawa na uwezo kutoa kutoka kwenye cherehani ya kwake, akawa anashonea wajane nguo na anawapa anavaa for free. Alivyokufa alikataa kuzika, wakasema hatuwezi kumzika. Wakamtafuta Petro alipo, wakaenda akamchukua kwenye mji mwingine. Petro, njoo huku tuna jambo la kwetu. Petro amefika pale, wakamwambia huyu mama amekufa, hatukubali aondoke, amejitoa sana maisha yake, ametoa sadaka, ameshonea wajane nguo, amewapa. Petro akakaa akasema, sasa hapa nimekamatwa, sijawahi kufufua mfu. Lakini akakumbuka kwenye Marko hii nimekuambia, Marko sura ya 5, akakumbuka wakati Yesu anaenda kumfufua yule binti aliyekufa. Alifika pale, Biblia inasemaje? Akawatoa wote nje, akamwambia yule binti talita kumi. Maana Biblia inasema binti nakuambia inuka. Binti akainuka. Soma kitu ambacho Petro alifanya. Alifanya the same kama Yesu alivyofanya. Biblia inasemaje? Alifika pale akawatoa wote nje, alafu akaomba, alafu akamwambia Dorcas, na kuamuru inuka. Aliongea vile vile kila kitu kama Yesu alivyofanya. Kwa mara ya kwanza Petro amekutana na kitu kigumu, hajawahi kufufua mfu. Alikuwa anaonaga Yesu akifufua, na yeye ni mtume, na wameenda kumuita, na pengine hawakumwambia labda, akawa surprise. Nafikishwa pale, kuna mtu mzima pale amekufa, ameshamaliza siku kadhaa pengine au masaa. Akarudi nyuma akatafakari, ghafla picha ikaja. Picha ilivyokuja akakumbuka Yesu alivyoenda alitupeleka. Ukisoma mitume waliofufua wafu, sio kila mtu alikuwa anafufua mfu. Kwa nini? Sababu sio kila mtume alimwona Yesu alivyofufua. Yesu alivyofika kwa yule binti, Biblia inasema alimchukua Petro, Yohana na Yakobo, akaingia nao ndani. Kwa mitume wengine 9 walibaki nje, hawakuona Yesu anachokifanya. Kwa walikuwa wakikutana na maiti wanazika, kwa sababu hawana utaratibu, hawajui namna anavyofanya. Kama vile ambavyo wewe ukikutana na jaribu linakuangusha sababu hujajua namna mwingine alivyovuka kwenye hilo jaribu. Ndio maana ukikutana na changamoto inakuyumbisha sababu hujajua mwingine alivuka vipi kwenye hiyo changamoto. Ukikutana na ugumu unakupiga chini sababu hujajua nani alivuka vipi kwenye hilo jaribu. Kwa nini? Kwa sababu hujakaa chini ya mtu ukajifunza, ukapita alipopita, ukaona patterns ndani yako zilizokuvusha kwenye mazingira ambayo mwingine alivuka kabla yako. Petro amefika pale akabidhiwa maiti ni ya mama mtu mzima. Kwa haraka kidogo ungesema Mungu amemchukua, siku zake zimeshaisha. No, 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 no. Alikaa kaangalia. Anasema hawa wanachotaka ni majibu. Sio swala la amekufa hajafa. Ni mtu mzima, ni mtoto. Wanachotaka huyu mama afufuke, aendelee kuishi, aendelee kuwashonea nguo. Ili ujue kwamba alikopi na kupesti. Ili ujue kwamba kilichomsaidia ni ile picha aliyokuwa nayo ndani yake ya Yesu alichofanya. Angalia namna alivyoanza na alivyomaliza. Ni vile vile kama Yesu alivyofanya. Akawatoa na yeye watu wote nje, afa akabaki na maiti, akaisemesha vile vile kama Yesu alivyosemesha. Wafilipi sura ya mstari wa 9. Paulo anaongea na Wafilipi, mambo ambayo mlijifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu yatendeni haya.
Kwangu na kuyaona yate na
Kusoma Biblia, kwa hiyo kwenye Biblia kila neno lina maana. Kwenye Biblia hata mkato una maana. Unaposoma Biblia kila alama iliyoko kwenye Biblia ina maana, iwe ni mkato iwe ni neno. Sasa anasema hivi, mambo ambayo mlijifunza kwangu, mkayasikia kwangu, mkayaona hayo, mkayashika hayo, myafanye. Unajua hakuanza mambo mlioyaona. Aliposema yatendeni ni baada ya kusema aliyoyaona.
mambo mliojifunza kwangu
Mliojifunza kwangu, maana tuliingia darasani au tukaenda field, mlijifunza kwangu kwa njia ipi?
na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu,
Na kuyapokea, mliyasikia nikiwaelezea, mkayaona nikifanya.
yatendeni hayo.
Aliwaambia watende baada ya kuwa mlisikia na kuona, akiamini kuna picha fulani, kuna mfumo fulani, kuna pattern imeumbika ndani ya fikra zako ambao unaweza kuweka kwenye matendo kile ulichokiona. Anasema yatendeni hayo, then na neno na ni kiunganishi. Kwa hiyo neno linalofuata baada ya neno na ni matokeo ya Kile kilichotangulia kabla ya neno na, kinachokuja baada ya neno na ni matokeo ya kile kilichosemwa kabla ya neno na. Na Mungu wa amani atakuwa pamoja. Make nini? Make usipokuwa nacho, usipojifunza, usiposikia na ukaona, Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe. Aliposema na Mungu wa amani atakuwa pamoja nao, hakuna ongea kutembea nao. Make nini? Watauona mkono wa Mungu upande wao, wataona matendo ya Mungu upande wao, wataona udhihirisho wa Mungu upande wao, wataona Mungu akitenda upande wao. Kwani kwa sababu na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Kwa nini? Pale mnapotenda. Kwa anaposema Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi ni baada ya kuwa ametenda, kwamba mmeshasikia na mmeshaniona nikifanya, na nyinyi kafanyeni. Mkifanya mtaona udhihirisho wa Mungu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yenu. Unapokutana na kitu kigumu, unajiuliza, mwalimu wangu, mkufunzi wangu, au angekuwa ni fulani kwenye hili jambo angeamuaje? Angefanyaje? Au je, alishakutana na hiki akafanya kitu, alifanyaje? Alifanya hivi na mimi nafanya vile vile alivyofanya. Ili nini? Kama utafanya alivyofanya, utaona mkono wa Mungu kama alivyouona. Wanaofanikiwa wote ni wanaopendaga historia. Mtu ambaye hapendi historia hawezi kuwa na mafanikio kwenye maisha yake. Ili uache historia, lazima na wewe upende historia. Nikisema historia simaanishi ile ya zama za mawe za kale. Namaanisha historia ya watu waliofanya mambo mbalimbali ambao unawaadmire, watu ambao unajifunza kwao, watu ambao ni mentors wa kwako umewachagua. Kwa unaangalia walikopita, walioyafanya na wewe uyafanye ili upate matokeo kama wao walivyoyapata. Bila kuwa na utaratibu, bila kuwa na mfumo kwenye maisha, hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha.
Kwa mfano tibu bila kwenye maisha
Dunia inawasikiliza na kuwatii wale ambao wana mifumo na taratibu za kimaisha.
iza ti ambao mfumo tibu sha dunia ngira yake kia ambao mfumo tibu.
Dunia na mazingira yake yanaitikia kwa watu ambao wana mifumo na taratibu za kimaisha. Biblia inasemaje? Where there is no vision, people perish. Pasipokuwa na maono watu washindwa kujizuia. Ukishakuwa na maono lazima ujiwekee taratibu. Kuna miiko unajipa kwamba mazingira haya hata mtu aweke kisu hapa siwezi kukanyaga. Mambo haya hata niwekewe kisu shingoni siwezi fanya. Utaratibu wangu wa maisha ni huu, siwezi kwenda nje yake. Utaratibu wangu wa kiroho wa kimaombi ni huu. Utaratibu wangu wa neno ni huu. Utaratibu wangu wa kiibada ni huu. Utaratibu wangu mbele za Mungu ni huu. Alafu unastiki kwa huo kiasi kwamba mpaka unakuwa ni sehemu ya maisha yako. Hata kama ukilala ukiamshwa mahali mazingira popote pale, ndio unavyoishi. Kwenye biashara tafuta patterns, kwenye malezi tafuta patterns, kwenye elimu tafuta patterns, kwenye ajira kazini kwako tafuta mifumo, taratibu. Na kwenye kila eneo tafuta mahali ambapo unajifunza kwa mtu.